Bwana Yesu atukuzwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika kipindi hiki cha mafundisho katika YouTube channel, na ninaamini ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe na Mungu vilevile yuko pamoja nami. Ninaamini ya kwamba tumebarikiwa pamoja, ndugu zangu na dada zangu mnanisikiliza. Kwa majina yangu naitwa Robert Mosha, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninampenda Yesu Kristo, ninamshukuru Bwana kwa kunipa nafasi hii ya kukuhudumia. Na vilevile ningependa kuchukua nafasi kuwashukuru wote ambao watazamaji wanaonitazama mahali popote, iwe Tanzania, iwe Uganda, mahali popote, iwe Kenya, ni umebarikiwa katika jina la Yesu. Na ninakukaribisha tena siku ya leo tukaweze kuingia katika hali ya kujifunza mafunzo ya Biblia, na ninaamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe. Karibu katika jina la Yesu. Na siku hii ya leo Bwana anaenda kunena nasi kuhusu usiruke mpaka wa neno la Mungu. Yale mambo ambayo tunaenda kujifunza siku ya leo, usiruke mpaka wa neno la Mungu. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu, kuna mpaka ambao alimwekea, kuna mipaka ambayo Mungu aliweka ya kwamba usifanye hivi, tembea katika njia zangu, uaminike katika njia zangu. Na kuna yale mambo ambayo Mungu amekataa ya kwamba tusiyafanye, yaani tusifuate yale mambo ambayo tunayoelekezwa na shetani, yule muovu shetani. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifunza kuhusu usiruke mpaka wa neno la Mungu. Maana wakati unaporuka mpaka wa neno la Mungu huwa mnakosana na Mungu. Unaweza kosa kushuhudia ama kupokea zile baraka ambazo Mungu alituahidi. Kwa hiyo ni tutaingia katika mafundisho yetu na naamini ya kwamba Mungu atatuwezesha kuelewa jinsi ya kutokuruka mpaka wa neno la Mungu. Hebu tuangalie kitabu cha Numbers chapter 22. Tutaanza kusoma kitabu cha Numbers chapter 22. Hesabu sura ya 22, tutaanzia mstari wa 13 hadi 14. Balaam akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema, Balaam anakataa kuja pamoja nasi. Mstari wa 15. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo, wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikilia Balaam, wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, na kusihi neno lolote lisikuzuilie, na kusihi neno lolote lisikuzuilie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa. Mstari wa 18. Balaam akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu. Siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu kulipunguza au kuliongeza. Nitarudia hapo. Balaam akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo tunaona kuna yule anaitwa Balaki na Balaam. Balaki anataka ili aweze kulaaniwa, watu wa Mungu waweze kulaaniwa. Sasa kuna neno hapo anaongea, anasema kwamba mwambie Balaam. Balaki anatuma wajumbe kwa Balaam, anasema mwambie Balaam, nitamfanyishia heshima kubwa, nitampa kile kitu chochote anachokitaka. Yaani jambo la kwanza anasema nitamfanyizia heshima kubwa, nitamfanya mtu wa heshima kwangu na nitampa chochote ambacho atahitaji kwa maisha yangu yake, lakini bora tu aweze kufanya vile ambavyo ninataka anifanyie.
Lakini nashukuru hapo mtumishi anasema kwamba Balak anasema mimi hata kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha, imejaa dhahabu, amenipa hiyo heshima, anasema atanipa, siwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu, kuliongeza wala kulipunguza. Kwa nini anasema hawezi kuruka mpaka wa neno la Mungu? Kwa maana wale ambao Balaki anataka aje kuwalaani ni watu ambao tayari Mungu alishawabariki. Kwa hiyo wakati Balaam angekuja kwamba aanze kuwalaani, ina maana anaruka mpaka wa neno la Mungu, kwa sababu Mungu alichobariki hakuna mwanadamu awezaye kulaani. Maana ukiendelea kusoma hapo chini utakuta anasema kwamba nitalaanije watu ambao Mungu amewabariki? Kwa hiyo Balaam akaona kwamba Mungu ameshabariki wana wa Israeli na huyu anataka ni walaani. Maana Balaam alikuwa akilaani unalaanika, na huyu Balaki alikuwa anataka kutumia hiyo nafasi ili Balaam aweze kutoka katika njia za Mungu. Lakini Balaam akasema hapana, hata kama unasema utanifanyishia heshima kubwa, utanipa chochote unachokitaka, wacha nikuambie, hata kama utanipa nyumba yako imejaa fedha na dhahabu, siwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu. Wapendwa katika jina la Yesu, kuna wapendwa wengi, ama kuna wandugu, ama kuna wadada, ama kuna wamama ambao wameruka mpaka wa neno la Mungu kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya kile ambacho ulikuwa unatafuta ukakipata na ukaamua sasa ukakipata, lakini ile njia uliyopata nayo sio njia inayofaa, ukaamua kuruka mpaka wa neno la Mungu. Saa ingine ni binti ulikuwa unatafuta kazi, ukanunua kazi na mwili wako, unaambiwa ndio hapa kuna kazi, lakini lazima ulale na mimi nikupe kazi. Hapo ni kuruka mpaka wa neno la Mungu. Wacha nikuambie, kile ambacho umekiweka msingi kwa hiyo kazi kitadumishwa na hicho, na hiyo kazi haitakuwa na baraka, maana ni kazi ambayo uliruka mpaka wa neno la Mungu. Umejipatia fedha nyingi kwa njia ya udanganyifu, umeruka mpaka wa neno la Mungu, umedanganya. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa hapa tunaona kwamba Balaamu anasema kwamba hata kama utanipa fedha, unipe heshima namna gani, usitafute kazi eti ndio uheshimike hapa duniani na umeruka mpaka wa neno la Mungu. Usitafute fedha ndio uheshimike hapa duniani na zile fedha ulizitafuta kwa kuruka mpaka wa neno la Mungu. Ndiye Balaamu anasema hata kama hakuna chochote ambacho kinaweza linganishwa na Mungu, hata hiyo upatiwe nyumba imejaa fedha, upatiwe nyumba imejaa vitu vyote, upatiwe nyumba ya kifahari, uone eti mimi naishi Karen, naishi Runda, eti mimi nataka niishi maisha haya hali ya juu. Lakini kama umeruka mpaka wa neno la Mungu, hauwezi kukaa na amani kwa hiyo nyumba. Fedha zote ulizozipata kwa kuruka mpaka wa neno la Mungu hauwezi kuzitumia na amani. Hata kama ni nguo utavaa, ile nguo itakwenda kuongelesha kila wakati, uliruka mpaka wa neno la Mungu. Hii nguo uliiba, hii nguo ulipata kwa udanganyifu. Hata kama ni nyumba umejenga kwa fedha za wizi, ile nyumba inakuongelesha kila siku, inasema hapa uliruka mpaka wa neno la Mungu. Balaamu anasema hata kama Balaki angenipa nyumba imejaa fedha na dhahabu, anipe hiyo heshima yake, anasema atanifanya eti niwe mheshimiwa. Kuna wengine wametafuta positions za siasa kwa kutumia njia mbaya, kwa kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, eti ndio waitwe waheshimiwa. Huko ni kuruka mpaka wa neno la Mungu. Mungu anapokuangalia na uheshimiwa wako, anaona wewe ni mchafu, umejitia unajisi katika ule uheshimiwa wako, kwa sababu uliruka mpaka wa neno la Mungu. Maana Mungu anasema tumwabudu yeye peke yake, tumtumaini peke yake, tusiabudu hata vinyago. Wewe unaenda kuabudu vinyago, unaenda kwa waganga ndio eti uweze kupata ile position. Unaenda kwa waganga ndio uweze kupatia promotion. Bwana Yesu atukuzwe. Ndipo Balaamu akasema kwamba hata kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Ukisoma Mwanzo chapter 2 verse 16 utakuta kwamba Mungu wakati alipomuumba mwanadamu na akaumba dunia, alimwambia Adam, enendeni mukaitunze hii bustani na matunda yote mnaweza kula, miche yote ya bustani mtakula, matunda yote mtakula. Lakini Mungu akaweka mpaka, Akasema lile tunda la mti wa katikati la mema na mabaya musile, maana hakika siku mtakapokula mtakufa. Yaani Mungu aliwapatia matunda yote, lakini akaweka mpaka, akasema sasa matunda ya mti wa katikati msile, maana wakati mtakapokula hakika mtakufa. Mungu aliweka mpaka, na kweli wakati Adam walipokula lile tunda, kifo kikazaliwa, maisha magumu yakaanza, hali ya kuteseka ikaanza. Kwa sababu gani? Twateseka kwa sababu kuna yule aliyeruka mpaka wa neno la Mungu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu neema ya Mungu alitupenda hata akamtoa Yesu Kristo akaja kuturudisha na kutuondoa katika ile laana. Maana wakati unaporuka mpaka wa neno la Mungu unajitengenezea laana. Unaposoma Deuteronomy chapter 28, kuna faida za kukaa katika neno la Mungu na kuna hasara za kutoka nje ya neno la Mungu. Wakati unapotoka nje ya neno la Mungu, kuna mahali Mungu anasema laana hizi zitakujilia na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Bwana Yesu atukuzwe. Maadui zako watakupiga, utapigwa mbele. Maadui zako watakupiga. Utafungua mlango wa maadui kukupiga wakati ambapo umeruka mpaka wa neno la Mungu. Wacha niwaambie ndugu zangu na dada zangu mnayenisikiliza mahali popote, unaporuka mpaka wa neno la Mungu, hata kama kile kitu ulichonacho kinaonekana kizuri namna gani, hakiwezi kuwa cha baraka katika maisha yako. Unaishi maisha ya kujihukumu. Kuna watu wanaishi maisha ya kujihukumu kwa sababu vile vitu walivyovipata, ama yale maisha walioyaishi, ama ile ndoa walioingia, waliruka mpaka wa neno la Mungu kwa sababu ya tamaa. Unatamani ukae maisha mazuri, eti ndio watu wa kuona unakaa maisha mazuri, maisha ya kifahari. Ni vizuri kukaa hivyo, lakini kaa hapo ukipelekwa hapo na Mungu, sio kwa wewe mwenyewe kutafuta njia za shortcut ili uweze kupata zile vitu, uweze kuishi maisha mazuri. Enda kulingana na vile Mungu alivyotaka, alivyokupangia njia ya utaratibu, maana baraka za Mungu haziambatani na majuto. Kuna wale wanajuta, hata akijifunika katika blanketi anajuta, ukitembea njiani anajuta. Kwa sababu gani? Alipata zile vitu kwa njia ya kuruka mpaka wa neno la Mungu, akifikiria labda anafaidi. Lakini Balaamu alijua siri hii, akasema kama huyu angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, mimi siwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu. Wakati mwingine we binti unaenda kutafuta kazi, unafanyisha interview, unamalizia interview, mara ya mwisho sasa bosi wako anakuambia ndio kazi nitakupatia, lakini kuna jambo ambalo lazima unifanyie. Unanunua kazi kwa mwili wako. Hapo ni kuruka mpaka wa neno la Mungu. Hiyo kazi itakuwa na majuto. Unatafuta promotion kwa mwili wako. Hapo ni kuruka mpaka wa neno la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio uheshimike. Heshima ya Mungu ni zaidi ya vitu vyote. Mungu anapokuheshimisha dunia nzima itajua, lakini ukijiheshimisha wenyewe ni kijiji chako tu watajua, na mwisho unapotea. Ni watu wako tu watajua, lakini mwisho unapotea. Lakini Mungu anapokuheshimisha, dunia nzima itajua kweli Mungu amekuheshimisha. Na Mungu atakuheshimisha kwa njia gani? Kama hutaruka mpaka wa neno la Mungu. Ndio Balaamu akasema siwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu. Hata ukinipa fedha, ukinipa nyumba yako imejaa fedha, imejaa dhahabu, ukinipa hata hiyo heshima, nasema hiyo ni nzuri, lakini siwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Siwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu. Tukiangalia Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 13 na 14. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 23 na 24. Nitasoma katika jina la Yesu. Sura 22, Wafalme wa Kwanza sura 22 mstari wa 13 na 14. Wafalme wa Kwanza sura 22 mstari wa 20, mstari wa 13 na 14.
Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile nitaanzia hapo juu. Yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako na liwe na kusihi kama neno mojawapo wao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalo linena. Kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalo linena. Hapa tunaona kuna nabii anaitwa Mikaya na kuna mfalme anataka kutabiriwa. Sasa anasema hivi, yule mjumbe ambaye alienda kumwita Mikaya akamwambia na kusihi, kuna manabii wengi wametangulia, wametabiria mfalme mambo mema, wamemtakia mambo mema. Akamwambia, sasa mimi nakusihi wewe, yale maneno utakayeyatamka mbele ya mfalme kwa kinywa chako yawe mema. Yaani walitaka kwamba huyu mtumishi wa Mungu Mikaya atunge maneno ya uongo mbele ya mfalme, afananishwe na wale manabii wa uongo, aongee kama wale manabii wa uongo walikuwa na mpaka mafuta mfalme ili waweze kuchukua kitu kwa mfalme. Unajua kuna manabii wakishafika kwa mfalme wanabadilisha hata unabii, kile ambacho Mungu amewatuma wakaongee. Sasa huyu mjumbe aliyetuma kwenda kumwita Mikaya anamwambia kwamba wewe nakusihi tafadhali, kuna manabii wametangulia mbele ya mfalme. Unasikia Mikaya? Na wamebashiri mambo mema mbele ya mfalme. Basi mimi nakusihi, neno lile utakaloliongea liwe njema machoni na masikioni pa mfalme. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya huyu mtumishi wa Mungu Mikaya. Anasema mstari wa 14, anasema hivi, Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile ambalo aniambialo ndilo nitakalo linena. Neno lile ambalo aniambialo ndilo nitakalo linena. Yaani walitaka huyu mtumishi aruke mpaka, aache kuongea kile cha Mungu, aongee cha wanadamu. Maana unapoongea wanadamu, unapofuata wanadamu kuliko ya Mungu, umeruka mpaka wa neno la Mungu. Sasa hapa anamwambia kwamba wewe ongea, wanamwekea mpaka, anamwambia ongea vile ambavyo wenzako wameongea. Lakini huyu akasema hapana, kile ambacho Mungu atakachoniambia hicho ndicho nitakachokisema. Siwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu niongee maneno ambayo hayapo ili nikufurahishe. Bwana Yesu atukuzwe. Siwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu niongee mbele ya mfalme maneno mazuri ili nimfurahishe. Hapana, nitaongea kile ambacho Mungu amekisema. Kwa hiyo wewe unapoenda mahali popote, unapofanya kazi, mahali popote ambapo unahudumu, kwa familia yako, kwa biashara yako, kwa ndoa yako, mahali popote unapofanya kazi, wewe enda kulingana na neno la Mungu. Usiruke mpaka wa neno la Mungu. Sikia Mungu kuliko wanadamu. Jina la Bwana litukuzwe. Tukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 27 na 29. Matendo ya Mitume, Acts chapter 5. Matendo ya Mitume sura ya 5. Tutasoma mstari wa 27 na 29. 27 na 29. Nitasoma. Walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza akasema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuleta damu ya yule mtu juu yetu. Mstari wa 29. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa tunaona ni mitume wa Yesu Kristo wakati walipokuwa na hubiri, wakaambiwa musifundishe kwa jina la huyu mtu ambaye ni Yesu Kristo. Hiyo injili na hayo mafundisho hatuyataki hapa. Hiyo imani hatuitaki mahali hapa. Hiyo imani hatuihitaji mahali hapa. Na ndiposa tunaona Petro anawauliza hivi, Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa hiyo wewe inakupasa kutii Mungu kuliko mwanadamu. Inakupasa kumtii Mungu kuliko ile hali unayopitia. Inakupaswa kumtii Mungu kuliko lile hitaji ulilo nalo. Maana usipomtii Mungu kwa hitaji ulilo nalo, usipomtii Mungu kuliko wanadamu, usipomtii Mungu kuliko mambo yale yote ambayo yanakuzunguka, utajipata kwamba umeruka mpaka wa neno la Mungu. Sasa hapa anaulizwa, kweli nyinyi tuliwakataza msifanye hivi, na mbona sasa mnafanya? Akawasema hapana, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa hiyo neno ambalo unapaswa kutii ni neno la Mungu kuliko la binadamu, na kama utatii la binadamu, iwe ni ametumwa na Mungu na anaongozwa na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Iwe ametumwa na Mungu na ametumwa na Mungu na anaongozwa na Roho wa Mungu, hapo ndipo unaweza kumtii. Maana ukimtii Mungu huwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu. Kwa nini dunia imekuwa imechafuka? Kwa nini watu hawaaminiani siku hizi? Kwa nini watu wamekuwa wakatili, hawajali watu wale wengine? Ni kwa sababu ya kuto kumtii Mungu. Wameruka mpaka wa neno la Mungu. Mungu anasema usiue, mtu anaua. Usiibe, wanaiba. Usiseme uongo, anasema uongo. Usizini, usifanye usherati, wanafanya. Hapo ni kuruka mpaka wa neno la Mungu. Hapo ni kuruka mpaka wa neno la Mungu. Maana ni Mungu aliweka 10 Commandments, akasema hii usifanye na hii utafanya. Lakini tunajipata kwamba mara nyingi watu wameruka mpaka wa neno la Mungu. Kwa hiyo Bwana anasema kwamba usiruke mpaka wa neno la Mungu. Kaa pale ambapo Mungu amesema uwe. Hata kama ni kukufia, kufia hapo, utaenda kwa Mungu. Hakuna faida shetani ya kudanganya kwambia hapo utakufia hapo bure, jisaidie. Kuna usemi ambao ni lugha ya kishetani anasema kwamba Mungu anasaidia yule anajisaidia. Hiyo sio lugha ya mbinguni, hiyo ni lugha ya kipepo. Mungu hawezi kukusaidia unajisaidia. Mungu anakusaidia hata pasipo kujisaidia wewe. Kaa pale ambapo ni kwa neno la Mungu, pakutii neno la Mungu. Hata kama ni kukufia hapo, kufia hapo. Bwana Yesu atukuzwe. Kufia hapo, lakini utii neno la Mungu, usiruke mpaka wa neno la Mungu. Wakati mwingine unaweza kupata vitu kwa njia mbaya, vitaenda vile vile ulivyovipata, kwa sababu ulivipata kwa kuruka mpaka wa neno la Mungu. Sasa hapo tunaona mitume anasema kwamba imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ukirudi hapo nyuma chapter 4 verse 19. Hapo nyuma chapter 4 verse 19 inasema hivi: Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Ukisoma hiyo Acts chapter 4 verse 19, Petro na Yohana wanauliza watu, kweli ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu? Na kuuliza swali moja, ni haki mbele za Mungu kusikiliza ile hali unayopitia kuliko kusikiliza ile ambayo Mungu amesema? Na anasema jihukumuni wenyewe, jihukumu mwenyewe mahali ulipo mpendwa, mahali unaponisikiliza. Ni haki mbele za Mungu kusikiliza ile hali unayopitia kuliko Mungu. Ni haki mbele za Mungu kusikiliza yale mateso unayopitia kuliko Mungu. Ni haki mbele za Mungu kumsikiliza bosi wako kuliko Mungu. Ni haki mbele za Mungu kumsikiliza bwana wako kuliko Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua, inapofika mambo ya Mungu na ni haki mbele na inasimama katika ukweli wa Mungu, unabaki kuwa Mungu, hata kama ni nani, hata kama ni baba yako anakuambia jambo ambalo litakuondoa katika njia za Mungu, haistahili umsikilize wakati huo mpendwa, msikilize Mungu kuliko baba yako. Hata kama ni bosi wako anakutoa katika njia za Mungu, anakuambia jambo ambalo halimletei Mungu tukufu, jambo ambalo si la kumtii Mungu, jambo ambalo ni la kuruka mpaka wa neno la Mungu. Jiulize mwenyewe, ni haki umsikilize bosi wako kuliko Mungu?
Jiulize mwisho wangu ni wapi? Unapoishi hapa duniani, wacha ni tusaidiane ndugu yangu. Unapoishi hapa duniani, jiulize mwisho wangu ni wapi? Msifikirie mwisho ni wakati unapokufa, kuna maisha tena baada ya kufa. Sasa kama uliishi hapa duniani ukiwa umeruka mpaka wa neno la Mungu, hapo ndipo utakosana na Mungu, utakosa sehemu katika ule uzima wa milele, utaenda kuishi kuzimu ukiteseka milele na kuchomeka milele, kwa sababu uliruka mpaka wa neno la Mungu. Hapa tunaona kwamba Petro na Yohana wanawauliza, wanawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Wewe unayenisikiliza ndugu yangu na dada yangu, ni haki mbele za Mungu kusikiliza hata pasta yako kuliko Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Tumeonyesha mfano wa profeti ambaye alitumwa na Mungu. Wajumbe waliotumwa wakaulizwa kwa wakamwambia kwamba wewe ukienda pale ongea maneno mema. Yeye alitumia hili neno, je, ni haki niwasikilize ninyi kuliko Mungu? Ndiye akasema kile ambacho Mungu atakachokiongea hicho ndicho nitakachokinena. Mikaya alithibitisha kile ambacho Mungu alichoongea. Hakusikiliza wanadamu kuliko Mungu. Hutakuja kumwambia Mungu ya kwamba kwa sababu ya shida ndio nilifanya hivi na hivi. Hapana. Sauli alisikiliza wanadamu wakati alipoambiwa aende kwa Waamaleki angamize Waamaleki. Lakini Sauli alipofika kule akasikiliza sauti ya watu, akaanza kuchagua vile vizuri. Maana labda nafikiri kwamba watu walimshauri wakamwambia, hapana, hawa kondoo walio nona nona hawa usiwaue, wakamate tukatoe sadaka. Hawa wanawake warembo warembo hawa usiwaue, wakamate tuwapeleke. Hawa ng'ombe walio nona usiwakamate. Yaani akachagua zile vitu vizuri vizuri kwa sababu alisikiliza wanadamu kuliko Mungu. Na ndipo sasa akaruka mpaka wa neno la Mungu. Mungu alimwambia Sauli, nenda kwa Waamaleki ukaangamize Waamaleki kabisa. Lakini Sauli akaenda akatenga vitu vizuri, akaruka mpaka wa neno la Mungu. Wakati Samuel alipokuwa anamuuliza akasema, nilisikiliza sauti ya watu. Je, angesikiliza sauti ya watu ama angesikiliza sauti ya Mungu? Hapo Sauli akakosana na Mungu mpaka ikafikia kiwango ambapo Mungu anasema kwamba ninajuta kwa nini nimemtawaza Sauli kuwa mfalme. Ukisoma First Samuel chapter 15 anzia verse 1 hapo itakueleza. Mungu akasema ninajuta kwa nini nimemtawaza Sauli kuwa mfalme wa Israeli, kwa sababu amerudi nyuma, ameruka mpaka, hakutii maagizo yangu, na kwa sababu hiyo mimi nimemkataa, nimemreject Sauli. Sauli kurejectiwa sio kwamba alikuwa mlevi, sio kwamba alikuwa msherati. Sauli Mungu kumreject ni kwa sababu aliruka mpaka wa neno la Mungu, wakakosana na Mungu. Mungu akamkataa, akamwambia kwa sababu umeruka mpaka wa neno langu, nimekuagiza nenda kwa Waamaleki ukaangamize, lakini hukutii sauti yangu, umerudi nyuma, na mimi nimekukataa. Ndipo Mungu akamwambia Samuel, utamlilia Sauli hata lini? Kwa sababu nimemkataa. Nenda kwa nyumba ya Yese, nimejipatia mfalme ambaye atatenda sawasawa na ile iliyo ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo tunaona hapo, tunaambiwa kwamba mitume wanasema ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Najua napitia matatizo, napitia machangamoto, lakini jiulize swali moja: ni haki mbele za Mungu niangalie ile changamoto ninayopitia kuliko Mungu? Bwana Yesu atukuzwe. Ni haki mbele za Mungu kuangalia ile changamoto kuliko Mungu ninayopitia? Ni haki mbele za Mungu kusikiliza yule rafiki yangu kuliko Mungu? Maana wengi wanasema kwamba tulipotoshwa na rafiki zangu ndiye aliniingiza hapo. Ndugu yangu, rafiki yako asikutoe katika neno la Mungu, asikusababishe uruke mpaka wa neno la Mungu. Kuna wengine katika Biblia, unaposoma Mwanzo chapter 16 verse 1 to 12, tunaona hapo kuna huyu anaitwa Ishmael. Ishmael, mimi nasema kwamba hakuzaliwa kulingana na mapenzi ya Mungu. Ishmael alizaliwa kwa mapenzi ya binadamu. Mungu alimwahidi Abraham kwamba atampatia Ibrahim ya kwamba atampa mtoto kutoka katika viuno vyake, atazaa mwana ambaye atakuwa ni baba wa mataifa. Lakini ahadi zilipochelewa, Sara akamwambia mume wake, si utafute mtoto kwa huyu mjakazi, huyu Hajiri ambaye ni Misri. Ishmaeli akazaliwa mahali pale.
Unajua kuna yale mambo ambayo yanazaliwa katika maisha yako, yanazaliwa kwa sababu ya tamaa zako mwenyewe, sio kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Sio kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, yanazaliwa kwa sababu ya tamaa zako mwenyewe. Kama Ishmaeli wakati alipozaliwa hakuzaliwa kwa mapenzi ya Mungu, na ndiyo maana tunateseka mpaka leo hii. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana mateso yameingia mpaka leo hii, kwa sababu kuna kile ambacho kilizaliwa nje ya mapenzi ya Mungu. Hata kama Mungu alibariki, lakini kuna majuto, kuna majuto watu wanayopitia. Isaka alizaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Isaka alizaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Ukisoma Mwanzo chapter 16 verse 1, tutaanzia verse 1, tukirukaruka hapo verse 1, chapter 16 verse 1. Basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua hapo kuna mambo mawili. Mungu aliongea kwamba nitakubariki, aliongea na Sara ya kwamba nitakubariki na mtoto. Lakini hapa Sara anaingiza mashaka, anaona sasa nimeenda kuzeeka, niko na miaka 90, kwa hiyo sasa sina matumaini ya kuzaa. Akaangalia ile hali anayopitia, akajidharau, akajidumisha, ndiposa akamwambia mume wake, akamwambia sasa fanya hivi, ingia kwa mjakazi Hajiri ili anizalie uzao. Na akazaliwa. Na ukitaka kujua kweli kuzaliwa katika mapenzi ya Mungu, baada ya Ishmaeli kuzaliwa, bado Isaka alikuja kuzaliwa. Na Isaka ndiye Mungu anaongea habari zake ya kwamba atarithi mataifa, uzao wake utakuwa mwingi kama mchanga wa baharini. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiangalia tabia za Isaka na Ishmaeli ni tofauti, kwa sababu mmoja alizaliwa kwa mapenzi ya Mungu na mwingine hakuzaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Alizaliwa kwa mapenzi ya kibinadamu, kujisikiliza, kuangalia hali vile inavyoenda, ndiposa akazaliwa. Lakini kile ambacho hakina Mungu ni lazima kinakuwa na majuto. Ile njia ya shortcut, ile njia ya shortcut unayotafuta lazima inakuwa na majuto, ambapo unaruka mpaka wa neno la Mungu. Kwa hiyo usiruke mpaka wa neno la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Usiruke mpaka wa neno la Mungu. Hebu tuangalie First Samuel, tuangalie Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza na wa nne. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza na wa nne. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa kwanza na wa nne. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wake, nendeni mkanihesabie Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na awaongezee watu wake mara 100 hesabu yao alivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu. Mbona basi bwana wangu unalitaka neno hili? Mbona awe sababu ya hatia ya Israeli? Mstari wa 4, lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake akapita kati ya Israeli wote akafika Yerusalemu. Mstari wa mlango wa 21 mstari wa 7 na 17 inasema hivi. Mstari wa 7, tuanzie mstari wa 7. Neno hili likawa baya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli. Naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimefanya jambo hili, lakini sasa uniondolee Mbali na kusihi uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Tunapoona hapo kwamba ni wakati ambapo Daudi alitaka Israeli wahesabiwe, na Mungu alikuwa amekataa akasema kwamba Israeli hataki wahesabiwe. Huyu mtumishi anamwambia, jamani mtumishi, kwa nini mambo hayo unayafanya na Mungu alikataa? Lakini kwa sababu neno la mfalme lilikuwa na nguvu, akatii kulingana na vile alivyoagizwa na mfalme. Kumbe mfalme aliruka mpaka wa neno la Mungu. Tunaposoma hapo verse 7 inasema kwamba Mungu akakasirika akapiga Israeli. Na ndiposa unapoendelea kusoma hapo chini unakuta kwamba alimwambia Daudi, alimwambia huyu mtumishi aliyemtuma kwa Daudi akamwambia kwamba mwambie ninataka mambo matatu. Nilete njaa katika Israeli, ama niwapige kwa tauni, ama adui awaingilie. Achague mambo matatu, moja katika yale matatu. Kwa sababu gani Mungu alileta mambo hayo? Kwa sababu Daudi aliruka mpaka wa neno la Mungu, akahesabu watu ambao Mungu alisema wasihesabiwe. Akafanya dhambi ya kuhesabu watu ambao Mungu alisema Israeli hawapaswi kuhesabiwa. Lakini kwa sababu neno la mfalme lilikuwa na nguvu, mwenye kupatiwa maagizo akalifanya. Lakini kumbe nchi nzima ikaingia katika shida. Kwa hiyo tunaweza ona kwamba hata wakati unapoongoza nchi, wakati unapoongoza mahali kanisani, wakati unapoongoza kwa kampuni, kuna mambo unaweza kuyafanya katika maisha yako yakafanya hata kampuni yako ipigwe, nchi yako ipigwe, familia yako ipigwe, huduma yako ipigwe, kwa sababu umeruka mpaka wa neno la Mungu. Sasa tunaona hapo baadaye alianguka kwa mikono ya Mungu, ndiposa Mungu akamrehemu. Lakini kitambo aje kumrehemu, walikuwa wamepigwa. Na kisa cha Mungu kuwapiga ni nini? Waliruka mpaka wa neno la Mungu. Kwa hiyo nakusihi katika jina la Yesu, wewe mama unayenitazama, kijana, ndugu, mzee unayenitazama, usiruke mpaka wa neno la Mungu. Hata kama kuna mahitaji ulio nayo, unahitaji fedha. Najua kila mmoja wetu anataka kukaa maisha mazuri, lakini usitafute maisha mazuri kwa kuruka mpaka wa neno la Mungu. Simama kama Balaam vile alivyosema, hata kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu. Elewa maisha haya yana mwisho. Usifurahie dunia. Dunia inapita na mambo yake yanapita. Kuna yule ambaye alisema tukae hapa duniani vile anavyotaka, na ndiye mwenye maisha yako. Hujui atayachukua siku gani maisha yako. Usiruke mpaka, ndugu yangu na dada yangu katika Bwana. Simama katika mapenzi ya Mungu. Tuwe tu kama vile kanisa la Bwana, kama vile Yohana, Petro na Yohana walivyosema. Wakasema kwamba imetupasa sisi kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ambia bosi wako, imenipasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Acha kama ni kazi upotezi, lakini ni vyema umtii Mungu kuliko binadamu. Ni vyema umsikie Mungu kuliko wanadamu. Usiruke mpaka wa neno la Mungu. Narudia tena, usiruke mpaka wa neno la Mungu. Kila mmoja wetu anajua kile kitu ambacho Mungu alichokataa na kile ambacho amekikubali. Fuata kile ambacho Mungu amekikubali, hutaruka mpaka wa neno la Mungu. Ukienda kinyume na vile ambavyo Mungu amesema usifanye, unafanya, hapo umeruka mpaka wa neno la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Na unaporuka mpaka wa neno la Mungu, tumeelezwa kuna watu waliruka mpaka wa neno la Mungu. Daudi aliruka mpaka wa neno la Mungu, Mungu akampiga na akapiga Israeli. Sauli aliruka mpaka wa neno la Mungu, Mungu akamkataa. Yaani umepewa zawadi ya kutawala watu wa Mungu, umepewa zawadi ya ufalme, uheshimike Israeli, lakini kwa sababu tu ya kuruka mpaka wa neno la Mungu, Mungu akamkataa. Usione maisha ulio nayo unayopitia furaha na uliruka mpaka wa neno la Mungu ukaona utaendelea nayo. Kuna mahali yatafika mwisho. Kuna wengi waliruka mpaka wa neno la Mungu wakafanya mambo yasiyostahili. Sasa hivi wako hospitalini wanajuta, wanasema laiti ningelijua singelifanya mambo haya. Ni kwa sababu gani? Waliruka mpaka wa neno la Mungu. Kama sio kuruka mpaka wa neno la Mungu, hata mahospitali zetu zisingekuwa na wagonjwa wengi, maaksidenti za barabarani zisingetendeka kila wakati vile zinatendeka, kungekuwa na amani.
Dunia ingekuwa na amani, pangekuwa ni mahali pazuri pa kuishi, kwa sababu wale wanaoishi mahali pale hawaruki mpaka wa neno la Mungu. Maana hakuna jambo ambalo Mungu alisema kwamba tusifanye, tutakapokosa kulifanya kutakuwa na amani. Usipoibia mwenzako hakuna shida, usipoua mwenzako hakuna shida, usipoenda kufanya usherati huwezi kupata ugonjwa. Bwana Yesu atukuzwe. Usiruke mpaka wa neno la Mungu. Wakati mwingine wewe ni mama umeolewa, unatafuta mtoto, unasema sasa huyu mwanaume anizalii vijana, acha nitafute kijana nje. Hapo ni kuruka mpaka wa neno la Mungu. Usiruke mpaka wa neno la Mungu. Usiruke mpaka wa neno la Mungu. Kuna wale waliruka mpaka wa neno la Mungu. Kile kitakachozaliwa hapo ni majuto. Utaishi hali ya kujuta. Na ndio unakuta watoto kama wale wanakuja wanakuwa sumbua kwa familia, maana wazazi, mama yake aliruka mpaka wa neno la Mungu. Ulifanya kwa siri, lakini inakukula, inakuumiza. Maana kile ambacho ulizaa, ulizaa nje ya mapenzi na mpango wa Mungu. Uliruka mpaka wa neno la Mungu. Kifo kuingia duniani ni kwa sababu mpaka wa neno la Mungu uliruka. Sauli kukataliwa na Mungu ni kwa sababu gani? Aliruka mpaka wa neno la Mungu. Nenda kaangamize Waamaleki, anachukua vitu vizuri na wale watu wazuri anavihifadhi. Hapo ni kuruka mpaka wa neno la Mungu. Daudi akaambiwa usihesabu wana Israeli, akahesabu, akapigwa. Ni kwa sababu gani? Aliruka mpaka wa neno la Mungu. Hebu jiulize hata yale mapigo unayopitia. Je, niliruka mpaka wa neno la Mungu? Jiulize ile hali unayopitia, hiyo kazi ambayo unaifanya kwa uchungu imekuwa majuto, fedha unazozipata zinaishia hospitalini. Jiulize, je, niliruka mpaka wa neno la Mungu? Maana baraka za Mungu haziambatani na majuto. Mungu hawezi kukupa kazi na kila fedha unaipata inaenda kuishia kwa madawa. Bwana Yesu atukuzwe. Baraka za Mungu haziambatani na majuto. Kama kuna kile ambacho uko nacho na unajuta, jua hiyo sio baraka ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Chochote ulichokipata kwa njia ya kuruka kwa mpaka wa neno la Mungu, hata mambo ya corruption, wapatie tu muda, wape tu muda. Ni lazima chochote ulichokipata kwa njia ambayo uliruka mpaka wa neno la Mungu, ni lazima utapitia katika hali ya majuto. Bwana Yesu atukuzwe. Naamini ya kwamba jamani, turudi katika njia za Mungu, tuache kudhulumiana. Bwana Yesu atukuzwe. Tuache kudhulumiana, tusimame katika haki ya Mungu vile Mungu anavyotaka, tusiruke mpaka wa neno la Mungu. Watumishi mnaonisikiliza, wale kondoo ambao Mungu amewaaminia katika mikono yenu, msiwafanye waruke katika mpaka wa neno la Mungu, waruke mpaka wa neno la Mungu. Waleeni kulingana na mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Wewe bosi ambaye umeandika wafanyikazi, usiwaondoe na usiwafanye waruke mpaka wa neno la Mungu, maana utaulizwa na Mungu. Elewa wewe ni bosi hapa duniani na kuna bosi wako mbinguni, atakujaji na atakuuliza maswali juu ya wale watu alioweka chini ya mikono yako. Viongozi wale ma MP wote ambao mmechaguliwa na watu, fanyeni kazi zenu kwa haki bila kuruka mpaka wa neno la Mungu. Wewe ni polisi, umeajiriwa, uko na krauni Mungu, umepatiwa nafasi ya kuingia katika ofisi, umepatiwa mamlaka, usiruke mpaka wa neno la Mungu. Fanya kazi yako katika mpaka wa neno la Mungu. Wakati unaporuka mpaka wa neno la Mungu, hata hapa duniani, wakati unaporuka shamba lako unaingia kwa shamba la mwingine, mutakosana na yule mwenye shamba lingine. Na wakati ambapo unapotoka kwa Mungu, unaporuka mpaka wa neno la Mungu, ndio vinaweza onekana ni faida kwako wakati huo, lakini elewa pale mbele pana majuto. Elewa pale mbele pana majuto. Kwa sababu gani? Uliruka mpaka wa neno la Mungu. Na ndio maana Yesu polisi walipomjilia, askari walipokujilia hapo, walipomjia Yesu, wakamuuliza na sisi tufanyeje? Yesu akawaambia, toshekeni na mishahara yenu, msiwekelee mtu kesi ambaye hajafanya. Hiyo umeruka mpaka wa neno la Mungu na utatoa akaunti, hata kama ni fedha ulikuwa unataka kwake wewe askari na kuongelesha. Usiruke mpaka wa neno la Mungu. Fanya kazi yako kwa uaminifu na kwa uadilifu Vile Mungu alivyokuaminia ile ofisi. Maana ndio una mara mbili, una Mungu mbinguni ambaye atakujaji, una serikali hapa duniani vile vile itakujaji. Kwa hiyo fanya kazi yako kwa haki na kwa ukweli, usiwekelee watu makesi ambayo hujafanya kwa sababu nataka vitu kwao. Fanya kazi yako kwa haki, usiruke mpaka wa neno la Mungu. Kama ni daktari usiruke mpaka wa neno, kama ni mwalimu usiruke mpaka wa neno la Mungu. Simama katika njia za Mungu. Unajua ni mambo gani Mungu amekataa na ni mambo gani Mungu ameyakubali. Naamini ya kwamba tukiingia maofisini haki ikipatikana, tukipata wale ambao hawaruki mpaka wa neno la Mungu, kazi itafanyika vizuri kabisa. Maisha yatakuwa marahisi hapa duniani. Hakutakuwa na ugumu watu hawa wanaopitia, kwa sababu hatukuruka mpaka wa neno la Mungu. Usiruke mpaka wa neno la Mungu. Naamini ya kwamba utakuwa na amani ya Mungu na baraka za Mungu zitaambatana pamoja na wewe. Tumeelekezwa wale walioruka mpaka wa neno la Mungu na matunda walioyapata. Kama unataka uishi tena baada ya haya maisha, usiruke mpaka wa neno la Mungu. Na naamini Bwana wa majeshi atakubariki. Wacha nikaombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa wema wako na fadhili zako na uaminifu wako Bwana. Tunasema ni asante Bwana kwa kuwa kweli wewe ni Mungu, unaponena jambo una makusudi, una lengo. Ni asante Bwana kwa sababu umesema ya kwamba tusiruke mpaka wa neno lako Bwana. Balaam alipoitwa na Balak ili amlaanie wana wa Israeli, aliongea maneno hayo akasema, hata Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, mimi siwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu. Hata vile vile Mikaya wakati alipoitwa aende Baba mbele ya mfalme amuongeleshe mfalme maneno, akashawishiwa ya kwamba abadilishe yale maneno ambayo Mungu amemwambia, aongee maneno ya kumfurahisha mfalme. Alisema hata kama liwe na liwalo, si kile ambacho Mungu atakachoniamuru hicho ndicho nitakachokiongea Bwana. Naomba Baba, mapenzi yako yakatendeke hapa duniani, kile ambacho tu Bwana umekusudia tukakitende, tukakinene Bwana. Naombea ndugu yule, naombea dada yule Bwana, naombea mzee yule, naombea binti yule ambaye ameajiriwa katika ofisi pale, aliyeajiriwa katika kampuni, na kuomba tu Mungu kamsaidie Bwana, asije akarukishwa mpaka wa neno lako Bwana, kwa kumsikiliza bosi kuliko kukusikiliza wewe Bwana, kumtii bosi kuliko hata kukutii wewe Bwana. Hata anapoambiwa kwamba aingie katika njia mbaya, anaingia katika njia mbaya Bwana, na anaruka mpaka wa neno lako Bwana, na ndiposa baadaye majuto yanazaliwa Bwana. Naomba ukatusaidie na ukaturehemu Bwana, ili tukasimame katika neno lako, tukasimame katika njia zako Bwana, tukaweze kukaa katika mapenzi yako Bwana, bila kuruka mpaka wa neno lako Bwana. Maana Mungu kweli, Daudi aliruka mpaka wa neno lako wakati uliposema Israeli wasihesabiwe na akahesabiwa Bwana. Na alipowahesabu Mungu, ulimpiga Daudi kwa tauni Bwana, watu 70,000 wakaangamia kwa siku moja Bwana. Hilo ni pigo kubwa sana ambalo ulimpiga nalo Bwana, ni kwa sababu tu aliruka mpaka wa neno lako Bwana. Naomba Bwana ukatusamee mahali popote tumeruka mpaka wa neno lako Bwana, ukatusamee Bwana, ukaturehemu na ukatuhurumie Jehova, ili Mungu tukaweze kuona ukuu wako na rehema zako Bwana, ili Mungu kaweze kutukubali Bwana, kama vile Mungu ulivyomkubali Daudi, kwa maana ulimkataa Sauli kwa sababu aliruka mpaka wa neno lako Bwana, wakati ulipomwambia aende kwa Amaleki kuangamiza, na alipoenda hakuangamiza wale Waamaleki, alichagua vitu vilivyonona na akavihifadhi Bwana, na Mungu hukutaka hifadhi chochote Bwana. Ina maana kwamba Sauli aliruka mpaka wa neno lako Bwana, na ndiposa Mungu kamkataa Bwana. Leo hii ninasimama kama vile wanafunzi na mitume wako walivyosimama Bwana, wakasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, imetupasa kumsikiliza Mungu kuliko wanadamu. Naomba neema yako na kibali chako kikazidi kuwa pamoja nasi Bwana, ili utukufu wako ukaonekane, ukajulikane na ukaabudiwe Bwana. Ninaombea dada yule, naomba ulinzi wa damu ya Yesu kaweze kuwa pamoja naye anapoenda ofisini Bwana, Roho Mtakatifu akamwongeleshe anapofanya biashara, anapotembea njiani Bwana, Roho Mtakatifu akamwongeleshe Bwana, ili asije akaruka mpaka neno lako Bwana, ndiposa utukufu wako ukaweze kuonekana Kristo. Asante Bwana kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo. Baba, naomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen and amen. Umebarikiwa katika jina la Yesu.
Tutaonana wakati mwingine.